Wafanyikazi wa uokoaji wanafanya kazi usiku na mchana kuokoa wachimba migodi wanane ambao wamenaswa kwa zaidi ya wiki 2 katika mgodi unaoendeshwa na nchi ya Canada huko Burkina Faso. Kampuni ya Trevali Mining Corp ilitangaza mnamo Aprili 16 kwamba wachimba migodi wanane, sita kutoka Burkina Faso, mmoja kutoka Zambia na mmoja kutoka Tanzania, walipotea kufuatia mafuriko chini ya ardhi katika mgodi wa zinc huko Pakoa, kilomita 100 kutoka mji mkuu wa Ouagadougou.
Dépassé. Donc nous avons bien espoir que si les choses avancent comme nous l'avons soutenu et que nous le constatons, je pense qu'il y a beaucoup d'espoir à avoir.
Tuna matumaini makubwa kuwa mambo yanasonga mbele katika juhudi za uokoaji kama tulivyotarajia. Nadhani kuna matumaini makubwa sana.
Il faut qu'on atteigne rapidement cette chambre de refuge.
Kwa hiyo tunatakiwa kufika kwenye chemba hiyo ya hifadhi haraka na kisha kuangalia.
Nous avons également vérifié la chambre de refuge qui a été déjà libérée, où ils n'ont trouvé personne.
Tulikagua pia chumba cha makimbilio ambacho tayari kimetolewa, ambapo hawakukuta mtu yeyote.
C'est véritablement la condition qu'ils ont trouvée dehors se retrouve à l'intérieur, tel que ce que nous avons vu.
Tunatakiwa tu kutumaini.
Nous ne pouvons qu'espérer. Et voilà pourquoi je dis que
Operesheni ya uokoaji ilianzishwa mara moja kwa usaidizi wa kikosi cha zimamoto na wahandisi wa kijeshi. Juhudi za uokoaji zimelenga kujaribu kusukuma maji ya mafuriko ambayo yalifuatia mvua kubwa iliyonyesha katika eneo hilo.
Espoir. Parce que nous avons vu comment se déroule donc le pompage de l'eau, comment se déroulent les travaux. On a vu également les machines donc conduisent donc les personnes et qui sont toujours en bas.
Tuliona jinsi maji yanavyosukumwa, kazi inaendeleaje.
Et nous avons de l'espoir, nous avons de l'espoir. Parce que là où se trouve l'eau aujourd'hui, ce n'est plus trop loin donc de la chambre de refuge.
Pia tuliona mashine ambazo watu ambao bado wapo chini wanaendesha. Tuna matumaini. Kama wapo, tuna matumaini.
Ils entendent donc le niveau 580, environ 580 où se trouve la chambre de refuge.
Wakifanikiwa pia kutuma hewa hadi kiwango cha chumba hiki cha makimbilio.
Voilà, donc il y a de l'espoir, on a de l'espoir. On espérons maintenant qu'ils s'y trouvent. S'ils s'y trouvent, on a de l'espoir. Puis s'ils arrivent également à envoyer l'air donc au niveau de cette chambre de refuge.
Waziri Mkuu Albert Ouedraogo katika ziara yake katika eneo hilo mwishoni mwa juma alilaumu kutowajibika kwa wale wanaosimamia mgodi huo. Alidai kuwa siku kadhaa kabla ya ajali hiyo, baruti ilitumika kwenye eneo la wazi la mgodi ambayo ilidhoofisha mgodi na kusababisha mafuriko. Maafisa wa mgodi hawataruhusiwa kuondoka nchini humo kwa sasa. Familia za wachimba migodi sita zimefungua kesi dhidi ya watu wasiojulikana kwa jaribio la kuua bila kukusudia, kuhatarisha maisha na kukosa kumsaidia mtu aliye hatarini.
En tout cas,
Nimefurahi kwa sababu serikali inaweka shinikizo kwa wasimamizi wa migodi ili kazi iendelee. Hii ndio inatupa matumaini. Lakini kungekuwa na juhudi hizi tangu mwanzo, tusingekuwa hapa leo.
Hatima ya wachimbaji hao imepamba moto kwenye mitandao ya kijamii kwa wito wa mshikamano na juhudi za kuokoa wanaume hao. Shughuli za uchimbaji madini katika eneo la Pakoa, mgodi pekee wa uchimbaji wa zinc huko nchini Burkina Faso, zimesitishwa. Kampuni ya madini ya Trevali yenye makao yake Vancouver ni kampuni ya uchimbaji madini ya metali yenye shughuli nne za uzalishaji nchini Canada, Peru, Namibia na Burkina Faso. Maureen Medza, Mwanzo TV.